Asking,
Bwana anauliza, yawezekanaje mlikosa kunielewa na kuvumilia kwangu?
how come you misunderstood me and my long suffering? I am crying for you.
Ninawalilia.
He says he knows that man is nothing.
Anasema anajua ya kwamba mwanadamu sio kitu, mwanadamu ni mavumbi tu, anaweza kumsiaga kwa siku moja.
Man is mere dust. He can crush him in one day. But how come you cannot understand the repentance needs of the long suffering of God?
Lakini yawezekanaje hamuwezi kuelewa yale mahitaji ya toba ya ule uvumilivu wa Mungu?
Because you live in Germany,
Kwa sababu naishi Ujerumani na kila wakati uko kwa dhambi,
and every time you are in sin, you are staying with women without marriage and you are in the church.
unakaa na wanawake bila ndoa na uko kanisani,
And then nothing seems to happen to you.
halafu hakuna chochote ambacho kinaonekana kinakutendekea, halafu unakosa kuelewa hiyo
And then you misunderstand that and begin to think that the Lord understands we are a modern generation.
na unaanza kufikiria ya kwamba Bwana anaelewa ya kwamba sisi tuko katika kizazi cha kisasa.
You are in Finland and you are living with a woman without marriage.
Uko kule Finland na unaishi na mwanamke bila ndoa, hata Denmark na Korea Kusini na majimbo ya Umoja Marekani wanasikiliza kote kote Marekani sasa hivi.
Even in Denmark and South Korea and the United States of America, they are tuned in all over the US right now. All the cities are tuned in, lit up now
Miji yote inasikiliza, imewaka sasa hivi katika majimbo ya Umoja wa Marekani.
in the United States of America. And the Lord is asking you, how come you misunderstood the long suffering of God?
Naye Bwana anawauliza, je, yawezekanaje mlikosa kufahamu uvumilivu wa Mungu halafu mmeitusi, ili hali ilikuwa ya makusudi,
And then you have abused it. And yet it was for a purpose. To show you my loving kindness for you.
ili kwamba kuwaonyesha upendo wangu wa ukarimu kwenu,
To show you that I do not desire, I do not want to see anybody perish in hell.
kuonyesha ya kwamba sitamani kabisa, sitaki kuona mtu yeyote akiangamia jehanamu, ya kwamba moyo wangu
That my heart longs that everybody find Jesus.
unatamani ya kwamba kila mtu ampate Yesu,
That everybody be given time to repent
ya kwamba kila mtu apewe muda wa kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi
and turn away from sin and enter the kingdom of everlasting life inside the kingdom of glory.
na kuingia katika ufalme wa maisha milele, ndani ya ufalme wa utukufu.
But this generation, how come you cannot see my nature
Lakini hiki kizazi, je, yawezekanaje hamuwezi kuona asili yangu katika uvumilivu wa Mungu?
in the long suffering of God? How come you've misunderstood me and confused me?
Yawezekanaje mlikosa kunielewa mkanichanganya,
Confused my long suffering
mkaichanganya kabisa ile uvumilivu wangu
and used it as permission to perpetual sin.
na mkaitumia kama kibali za dhambi ya kila mara, na ilhali anasema ya kwamba uvumilivu wa Mungu
And yet he says that the long suffering of God is for the purpose of being able to bring everybody on board to repentance and the knowledge of Christ.
ni kwa ajili ya makusudi ya kuleta kila mtu katika upeo, katika kumjua Yesu na katika toba.
Look at these days we've entered into.
Tazama hizi siku ambazo tumeingia kwazo.
The Lord is now even firing warning shots in the air.
Bwana sasa hivi hata anaonya akipeana tahadhari,
He's firing warning shots pure in the air.
analipua akipeana onyo katika anga,
Because now he has sent me.
kwa sababu sasa amenituma na ameanza kuambia dunia
And he has begun to tell the earth that his long suffering is slowly waning down.
ya kwamba uvumilivu wake polepole unaisha.
Look at when I told Mexico to repent.
Angalia wakati nilipoambia Mexico watubu,
I told and I pleaded with Mexico.
na nikasihi kabisa Mexico, na nikaililia Mexico
And I cried for Mexico. All the time going to Mexico, coming back to the US, going back to Mexico, going, oh, please repent. I see you are going to be struck.
kila wakati nikionya Mexico, nikienda Mexico, nikirudi tena Marekani, nikienda Mexico, nikirudi tena Marekani,
It was centered in Puebla.
All the time crossing the border, crying for them, meeting the pastor, doing conferences, and coming back, going back, crying, going back, crying. They refused.
Kila wakati nikivuka mpaka, nikienda kuwalilia, nikiuleta, nikuwaita wachungaji, nikasema kwamba nimeona tetemeko kubwa sugu inaenda kwa kutovumilika,
I said, I've seen a massive earthquake. It is going to be unbearable. Building exploding.
majengo yakiporomoka, majengo yakiporomoka, shule zikiporomoka.
Buildings collapsing. Schools collapsing. I have seen these things.
Nimeona mambo haya
Now, until my words were fulfilled
sasa hadi maneno yangu yakatimilizwa
in Mexico.
kule Mexico.
The Lord is beginning to let this generation know
Bwana anaanza sasa kuisababisha kizazi hiki kijue
that he cannot wait forever.
ya kwamba hawezi kungoja milele,
That his long suffering cannot go on forever.
ya kwamba uvumilivu wake hauwezi kuendelea milele,
That time is coming when he needs to execute His calendar, his prophetic timeline, like bringing the church into glory.
Ya kwamba wakati unawadia ambapo anahitaji kutekeleza ile majira yake ya kiunabii, kama vile kulileta kanisa katika utukufu.
He wants to summon the church to appear before him because there are calendar events that are locked in already.
Kwa anataka kuliita kanisa ili kwamba lije mbele zake, kwa sababu ni matukio ya kalenda ambayo tayari yamepangwa.
For example, the award ceremony
Kwa mfano, kuna zile sherehe za kutuzwa, za kulituza kanisa.
of crowning the church.